Tarehe 27 mwezi wa pili, Mfalme Zumaridi alikamatwa na kupelekwa kituoni kwa ajili ya mahojiano ya hapa na pale. Huyu ni mchungaji, lakini yeye anajiita ni Mungu. Anapatikana kwenye kanisa la Kipentekosti ambalo lipo Mwanza, na watu wengi wa Mwanza wanamjua vizuri namna ambavyo Zumaridi anahudumu na namna ambavyo Zumaridi anaoperate kanisa lake. Ni kanisa ambalo lina waumini wengi sana, na hawa waumini wanamwamini Zumaridi kama yeye ndiye Mungu wa dunia. Ni mwanamke na ana kasi kubwa kabisa na umaarufu mkubwa amejipatia ndani ya mwaka 2019, lakini kanisa lake lilianza tangu mwaka 2013. Watu wa Mwanza wanamjua vizuri kabisa Zumaridi, na mara nyingi sana amesikika baada tu akiwa ametoka nje ya nchi, akiwa anaingia Tanzania, basi waumini wake wanakusanyika pale airport, wengi wanainama chini, wanakaa chini, na Zumaridi anawakanyaga kama njia, anatumia kama carpet, anawatumia waumini wake kama carpet na anapita juu ya migongo yao. Ndivyo ambavyo Zumaridi anafanya kazi zake. Lakini pia shughuli kubwa kabisa ambayo Zumaridi inasemekana kwamba alikuwa anaifanya undercover ni issue nzima ya human trafficking, yani alikuwa anafanya biashara ya binadamu, anawakusanya watu na anawauza. Hiyo ndio issue ambayo Zumaridi alikuwa anafanya na ndiyo ambayo imefanya mpaka sasa hivi awe mikononi mwa polisi. Sasa kuna hii picha ambayo imesambaa sana siku ya jana ikimwonyesha Zumaridi hana furaha kabisa. Mara nyingi sana tushazoea kuona video mbalimbali ambazo zinamuonyesha Zumaridi ni mtu mwenye furaha, ni mtu ambaye anacheza mara kwa mara, utatazama hizo video. Lakini siku ya jana kwa mara ya kwanza kabisa Zumaridi alipokamatwa, kuna picha ambayo inasambaa sana mpaka sasa hivi mtandaoni, inamuonyesha ni mtu ambaye hana furaha, ni mtu ambaye hana raha kabisa. Zumaridi waumini wake wanamuita Mungu, hilo jambo ambalo mpaka sasa hivi linashangaza watu wengi, na kuwaje binadamu anamsujudia binadamu mwenzake. Basi tazama hiyo picha pamoja na video mbalimbali ambazo nimekukusanyia hapa ili uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima na sakata zima la Zumaridi pamoja na waumini wake. Asante sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze ukasubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali ambazo zinakuja kila kukicha kiganjani kwako. Asante sana.